Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Nguru ni mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti Kilimo Tanzania, kituo cha Seliani Arusha.
Swali langu ni kwamba kabla ya uzinduzi wa teknolojia hii, ni teknolojia gani ilikuwa au mbinu gani zilikuwa zinatumika katika kuhakiki mbegu, kuhakikisha kwamba mbegu bora ambayo iko certified ndio zinauzwa kwa wakulima?
Ya kabla ya teknolojia hii, mbinu ambazo zilitumika kuhakiki ubora wa mbegu, moja ni kutumia wakaguzi wetu wa mbegu. Kuna wakaguzi kutoka TOSCI, wakaguzi kutoka TPRI, wakaguzi kutoka idara ya afya ya mimea. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wanapita kufanya ukaguzi kwenye mashamba ya wakulima, lakini vile vile kwenye maduka ya mbegu. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kinatumika, bado tulikuwa tunaendelea kutoa elimu na kwa wakulima na lakini mafanikio yake yalikuwa sio makubwa sana. Hii ni teknolojia ambayo inawezesha mkulima na wadau mbalimbali kujua kama bidhaa anazotumia, kwa maana hiyo mbegu kama ni tanya, ataangalia hii mbegu ya nyanya ni tanya na ina kibandiko, ina lebo. Ile lebo atakwangua, ataona namba. Ile namba inatumwa kwenye kampuni ya simu namba 1500 15393, na anapata ujumbe hapo hapo kwamba mbegu ulionayo hii ya tanya ni mbegu halali ambayo imetoka kwenye kampuni fulani na taarifa zake zote, lot number na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni teknolojia halisi, ni teknolojia rahisi sana, lakini manufaa yake ni nini? Manufaa ya teknolojia hii kwanza ni kwa mkulima wenyewe atapunguza ile hasara ambayo alikuwa anapata kutokana na matumizi ya mbegu feki. Kwa maana hiyo ni kwamba ataweza kuongeza tija na kuongeza kipato pamoja na kuboresha maisha yake. Lakini pia kwa serikali itapata mapato kutokana na mauzo halali ya mbegu bora.
Pedigree tulikuja na huu mfumo na tukaamua tuweze kuleta Tanzania ili tuweze kuona ni namna gani utasaidia nchi yetu na wakulima ambao wapo Tanzania. Ni mfumo ambao tumekuwa tukitumia nchi zingine, lakini kwa Tanzania ndo tunauzindua siku ya leo. Ni mfumo ambao ni mrahisi sana. Mkulima anapoenda dukani au kununua mbegu, anaponunua mfuko wa mbegu au kopo la mbegu, atakutana na kibandiko au lebo ambayo iko kwenye ile kopo au mfuko. Ile lebo anatakiwa aikwangue. Baada ya kuikwangua, kuna namba ziko pale, anaziingiza kwenye mfumo wa message. Akishaziingiza kwenye mfumo wa message, anazituma kwenda namba 1539 3. Baada ya kutuma kwenye hii namba, ndani ya sekunde anapata majibu ya kumwambia kwamba bidhaa ulionunua ni halali kutoka kampuni fulani. Kwa hiyo ni mfumo ambao tuliamua kuwaletea wakulima ili waweze kuhakiki na kujua bidhaa, je, wananunua ni halali au sio halali. Na ni mfumo ambao tumeona unasaidia, na tuna makampuni mengi ambayo yameweza kuchukua mfumo na tunashirikiana na taasisi mbalimbali za kiserikali na ambazo sio za kiserikali. Tunashirikiana na TOSCI, tunashirikiana na TAFSA, tunashirikiana na ACM na DFID kwa ajili ya kuweza kufikisha hii huduma, na tumeona ikisaidia na imewasaidia wakulima wengi zaidi. Pale anapoweza kuhakiki au kuthibitisha kwamba hii ni bidhaa ni halali kabla hajaenda kuipanda shambani, nafikiri ni jambo jema.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.